1.02 ambazo serikali ya Uingereza imetoa kwa Tanzania. Na katika michezo ni ushindi wa Simba hapo jana. Mtazamaji, karibu katika udondozi wa magazeti kwa muhtasari tu, nikiangazia habari ambazo zimepewa uzito wa juu katika kurasa za mbele za magazeti haya. Daily News wao wanaandika shilingi trilioni 1.2 za Uingereza msaada mkubwa, ambapo wanasema maendeleo ya miundombinu ni miongoni mwa sekta ambazo msaada huu utaelekezwa. Pia wanaandika kuhusu uteuzi wa Jenerali Milanzi katika mamlaka ya udhibiti wa dawa za kulevya. Habari hiyo inaandikwa katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Daily News. Pia katika gazeti hili ukurasa wa mbele kuna habari picha hapa ambayo inamuonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, ambapo anaweka karafuu katika kikapu baada ya kushiriki katika kuzichakata na kuzichambua katika soko la Kifundi Village Michiwani huko Zanzibar hapo jana. Nchemba amewaambia wakimbizi aidha mtii sheria au mfutiwe uraia. Ndivyo wanavyoandika katika gazeti la Daily News ukurasa wa mbele. Habari Leo ukurasa wa mbele wao wanaandika Uingereza yatoa msaada trilioni 1, hasara soko la Sido Mbeya shilingi bilioni 14.2, magazeti yote nchini kusajiliwa upya. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea mpaka ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Na hapa mbele kuna habari picha ambayo inamuonyesha Rais John Magufuli akiagana na mkurugenzi wa shirika la maendeleo la kimataifa la Uingereza DFID nchini Elizabeth Arthy Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Mwingine ni waziri wa mambo ya nje wa Uingereza anayeshughulikia na masuala ya Afrika Rory Stewart. Mwananchi wao wanasema viongozi Chadema wanavyopishana polisi ni katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu. Wachambuzi wasema inaupa nguvu upinzani. Wanasheria wahoji wabunge wanavyowakamata. Hayo ndiyo maswali 22 ya DC hai kwa walimu. Maswali hayo utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Chanzo cha kuugua Bulaya hiki hapa. Chanzo gani? Chanzo ni nini? Utasoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mahakama yaijia juu TANROADS kubomoa nyumba iliyozipa kinga, ndivyo wanavyoandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wa mbele. Ghorofa hoteli za kifahari kubomolewa, habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 8 wa gazeti Mwananchi. Uhuru anaandika polisi wapekua nyumbani kwa Lissu. Uingereza ya mwaga trilioni 1 miradi ya maendeleo, hatima ya Manji hapo kesho. Rai nguvu ya hoja, wao wanasema Zitto au wota uraisi mwaka 2020, asema atakuwa amepita umri wa miaka 40 na hivyo kutimiza matakwa ya kikatiba ambayo yalimnyima fursa ya kugombea urais mwaka 2015 alipokuwa na umri wa miaka 39. Profesa Magembe ashusha presha bodi Ngorongoro, ndivyo anavyoandika Rai nguvu ya hoja. Mtanzania wao wanaandika magazeti kusajiliwa upya, Uingereza ya mwaga mabilioni Tanzania, ndivyo wanavyoandika gazeti Mtanzania ukurasa wa mbele. Gazeti Michezo Sport Leo wao wanaandika tumewapiga chongeni sasa, ndivyo wanavyoandika gazeti Sport Leo katika ukurasa wao wa mbele. Gazeti Mtanzania ukurasa wa michezo wanaandika Simba Sports Club ya kata kiu, Huda apewa ubalozi Puma, makomando Simba Yanga wakunjana kisa Niyonzima. Rai Spoti wao wanasema Simba imeonyesha njia, wengine wafuate. Uhuru wanasema Simba Simba Simba. Mwananchi Michezo wanasema Simba yaanza kukusanya mataji, ndivyo wanavyoandika katika magazeti, ikiwa ni katika kurasa za mwanzo na kurasa za mwisho ambazo ni hususan kwa ajili ya michezo na burudani. Na huo ndo mwisho wa udondozi wa magazeti kwa sasa, ikiwa ni muhtasari tu.